Ya injili hii. Mwinjilisti Filipo alihubiri watu wa Samaria Kristo. Angalia matokeo ya injili. Nukta. Fungu wa semi. Hivyo Filipo akaingia katika mji wa Samaria mkato, akawahubiria Kristo. Nukta. Watu wengi wa huko waliyapokea maneno ya Filipo kwa moyo mmoja, wakisikiliza na kuona ishara alizozifanya. Nukta. Kwa maana pepo wachafu walitoka kwa kelele nyingi katikati ya watu wengi waliopagawa. Mkato. Pia vilema, viwete wengi waliponywa. Funga semi. Nukta. Injili ndio kipawa na karama za uponyaji. Nukta. Amina.
Amina.
Injili
Amina.
kwa nini kufanya miujiza?
Amina.
Mitume walifanya injili kwa sababu walifanya miujiza kwa sababu walishikamana na injili ya Yesu.
Amina.
Walivaa viatu vya Yesu.
Amina.
Leo tunahangaika tuna miujiza ndani ya makanisa yetu.
Amina.
Kwa sababu badala ya kuhubiri habari ya Yesu, tunahubiri habari za watu.
Amina.
Tunahubiri mambo vile vilivyoenda kula karanga Karagwe, vile vilivyopanda pipa,
Amina. Amina.
vile walivyokutolea gari.
Amina.
Hiyo sio injili ya Yesu.
Amina.
Tunataka watu kuwahubiria habari ya Yesu.
Oh yes.
Mara ya kwanza Filipo akapeleka Samaria.
Amina.
Maandiko yanasema akiwahubiria Kristo.
Amina.
Hakutaka kuwahubiria mambo ya dini, wala mambo ya dini, wala mambo ya siasa.
Amina. Amina. Amina.
Aliwahubiria Yesu.
Amina.
Na waliposikia ile injili ya Filipo na
Amina.
wakafungua mioyo yao.
Oh yes.
Fungua moyo wako leo.
Oh yes.
Yesu wako kuachilia.
Oh yes.
Waliposikia vile, mioyo yao ikafunguliwa.
Amina. Amina.
Injili ikatembelea mashamba yao.
Amina.
Injili ikatembelea maboma yao.
Amina.
Injili ikatembelea miji zao.
Amina.
Injili ikatembelea shughuli zao.
Amina.
Hata wale waliopagawa.
Amina.
Hata wale waliopagawa.
Amina.
Mapepo yakalipuka.
Amina.
Nguvu za giza zikatoka.
Amina.
Ona nje.
Amina.
Leo watu wanatangatanga.
Amina.
Anaenda kuongelea kwa mganga huyu.
Amina.
Kesho anaenda kuongelea kwa mganga.
Amina.
Leo neno pasa mmekufa.
Amina.
Kila kichochoro nabii, kila kichochoro nabii.
Amina.
Nao watakufa kifo cha mende.
Amina.
Watakuja
Amina.
wamevaa ngozi ya kondoo wakijiita Wakristo.
Amina.
Lakini Yesu amenituma kwenu.
Amina. Makanisa yote piga makofi na vigelegele.
Mlijue neno la Kristo.
Amina.
Tusome.
Viatu vya Yesu vinne. Jozi ya viatu vya Yesu Kristo vinne vilikuwa injili nne, ndiyo redio yake iliyomtangaza duniani na kujulikana haraka. Mkato. Yesu alipeleka injili yake vijijini na mijini. Nukta mkato. Fungu wa semi. Na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji. Mkato. Akifundisha katika masinagogi yao. Mkato. Na kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Mkato. Na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Nukta. Fungu wa semi. Yesu akasema, mkato, twendeni mahali pengine, mkato, mpaka vijiji vilivyo karibu, mkato, nipate kuhubiri huko nako. Nukta mkato. Tena akisema, mkato, wakati umetimia, mkato, na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, mkato, na kuiamini injili. Nukta. Kanisa la Mzee wa Yesu, sera ya Roho Mtakatifu ni kueneza injili hii kwanza vijijini na mijini, mkato, kila mkoa na wilaya zake, nukta mkato, kila kata na vitongoji, nukta mkato, na kujenga majengo ya kanisa ya kuabudia, nukta.
Kila tawi, hata kama ni kijijini, tangazeni kazi ya injili kwenye media mbalimbali. Nukta. Amina.
Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Kanisa lilipotawi lilipohamia Dar es Salaam,
Amina.
lilivamiwa na watu wenye mizimu
Amina.
wakijiita manabii,
Amina.
ambao wanatoa vitu kwenye manyumba za watu.
Amina.
Lakini pia tulikuwa navyo,
Amina.
ndio tulikuwa na neno,
Amina.
ndio walimjua Yesu.
Amina.
Ndio maana mkoa wa Mbeya
Amina.
kuna wachungaji wengi, ndio mkoa wa Mbeya Pentekosti ilipoanza
Amina. Amina. Amina.
Tanzania nzima, kule Igale.
Amina. Amina.
Igale
Amina.
ndiko kulikoanza Pentekosti
Amina.
miaka ya mkoloni, miaka kama 20 na
Amina. Amina.
1910 Pentekoste imeingia Tanzania
Amina.
kule Igale.
Amina.
Yule mzungu alipoileta
Amina.
ilibidi hawakumulipa,
Amina.
hawakumulipa.
Amina.
Akaenda akachukua kanisa linaloitwa Assemblies of God.
Amina.
Alipokuta wale wazee, alipowafundisha,
Amina.
akawashawishi wabadilishe jina.
Amina.
Ile kanisa la kwanza, Pentecost ya kwanza Tanzania, iliitwa Pentecost Holiness Association Mission.
Amina. Amina, Baba mzee wa Yesu.
Ndio kanisa la kwanza.
Amina.
Na makao makuu yako kule Rungwe Nazareth.
Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Ndipo mlipoona wenye wengi ni wachungaji
Amina.
na Wamalila.
Amina.
Walipompokelea yule mzungu,
Amina.
akaenda Ulaya akarudi,
Amina.
akasema hii kanisa bwana halina pesa, mikataba yetu tuliyofunga nao wameanilipa.
Amina. Amina.
Vile vile alikuwa anatumia vyombo, wao walikuwa wanatumia mikono.
Amina. Amina.
Akupiga mikono unaweza kuona ni mbao, hata kama uko mbali utasikia.
Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Hawakuwa na wanaenda hospitalini, walikuwa wanaombeleana.
Amina.
Wakati amekuja na Assemblies of God,
Amina.
sasa
Amina.
wakakataa.
Amina.
Ule mzungu akatoka Uganda akahamia hodi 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 Mbalizi.
Amina.
Ndio kulikuwa hapo kuwepo Mbalizi mpya, kulikuwa Mbalizi ya zamani.
Amina.
Kutoka pale Mbalizi ni Utengule.
Amina.
Sasa wakati huo
Amina.
akashawishi wazee wengine wapagani nao wakajiunga na Assemblies, anawaletea mitumba na wazee tumabasikeli tumie wakafurahia.
Amina.
Mkutembea bondeni huku Chunya, ndipo walipokutana na Moses Kola, ni kijana.
Amina.
Wakamshuhudia msukumo wa watu.
Amina.
Kuja pale Mbalizi wakaanza kusali na kuombea watu.
Amina.
Moses Kola kadri vile alivyokuwa sana,
Amina.
akafanikiwa kwanza makrusade.
Amina.
Akaanza kutukuka.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu. Wakina mama tupige makofi na vigelegele.
Na ndipo walipomvua Lazaro.
Amina.
Na wakejiunga. Lazaro alikuwa na elimu kidogo kuliko Moses.
Amina. Amina.
Lakini nguvu ya Mungu na Roho Mtakatifu ilikuwa juu ya Moses.
Amina.
Ndio aliyeleta nuru Tanzania.
Amina.
Ndio aliyepambana na nguvu za giza katika mikutano hii.
Amina.
Ndio aliyetembea vijiji na miji kuendea watu sehemu mbalimbali.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu.
Mungu tupo kugawanikana kati ya Moses na Lazaro. Mimi niko injili ilivyotua Tanzania.
Amina.
Na mji utakaoleta uamsho
Amina.
ni Mbeya.
Amina.
Ni Mbeya.
Amina.
Hiyo sio Dar es Salaam.
Amina.
Dar es Salaam ile ni pwani ya Waislamu.
Amina.
Ukienda Bukoba ni Katoliki.
Amina.
Ukienda Kilimanjaro ni KKKT.
Amina.
Ukienda Tanga ni Anglikana.
Amina.
Na Mbeya mjini ndipo palipoanza Moravian, na Mbeya ikaanza Moravian na Tabora.
Amina. Amina.
Kila kona waligawanyikana.
Amina.
Lakini Pentekosti ilianza Mbeya Igale.
Amina.
Na wao wa mwisho.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu. Wakina mama, naomba nisikie makofi mazuri kwa baba mzee wa Yesu.
Na nitaomba sana vijana wangu.
Amina.
Pale Igale inatakiwa tuwe na eneo kubwa sana.
Amina.
Kwenzi injili iliyoletwa Pentekoste.
Amina.
Association Mission Pentecost ilikuwa na nguvu sana.
Amina.
Waweze kwenda hospitali.
Amina.
Waweze kuongeza damu.
Amina.
Wazee walisimama mpaka kule ukienda Tukuyu kule kule.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, tunakupata vizuri. Makanisa yote piga makofi mazito. Hebu sema amina ya ushindi.
Mbeya ni kitovu cha makanisa.
Amina.
Ukienda Usukumani ni OIC ya moja ya nani ya Arap Moi kutoka Kenya.
Amina.
Wasukuma wengi walichukua OIC.
Amina.
Lazima tulete mwamko uliokuwa Mbeya.
Amina.
Ukatai kuna Pentekoste na mwamko mwenye nguvu umetokea Mbeya.
Amina.
Hatuwezi kupoteza kile kipaji Yesu alichoweka Mbeya.
Wana Mbeya, piga makofi mazito mazito.
Nenda endapo wiki nzima sema uamsho ulianza Igale.
Amina.
Uliza yoyote Mpentekoste.
Amina.
Ndio maana naona vijana wangu waimbaji wetu kutoka Mbeya.
Amina.
Ulisema ilianza uamsho.
Amina.
Hiyo mnakusanusa vingine vingine vimekuja kuja juzi hivi, vinatakiwa viangalie kwa makini sana.
Amina.
Mtu ana mizimu ya kwao ni nabii. Mtu ana uchawi wa kwao ni nabii. Mtu ana uganga wa kwao ni nabii.
Amina.
Historia ya Pentekoste haijui.
Amina.
Chanzo cha kanisa Tanzania hakijui.
Amina.
Mambo yaanzaje Tanzania hajui.
Amina.
Ndio maana unaona EAGT na TAG wachungaji asilimia kubwa, hata mwenyewe askofu aliyopo sasa hivi ni kutoka Mbeya.
Amina.
Maaskofu wengi ukiona EAGT na TAG na Pentekoste tunaona ni mtu wa Mbeya.
Amina. Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu. Wenye amani semina hii na sabato ya leo, nyanyua kipeperushi chako juu namna hii. Nyanyua kipeperushi juu namna hii. Makanisa yote punga kipeperushi juu. Sema amina kubwa.
Kama wewe ni mwenyeji wa Mbeya, mzaliwa wa Mbeya,
Amina. Amina.
au ni mtu anayeishi Mbeya, ujue umuhimu wa Pentekosti Mbeya.
Amina. Amina.
Ndio maana nimepeleka Pentekosti Kagera,
Amina.
nimeupeleka pale Dodoma,
Amina.
nimepeleka pale Mara, Wamara hawajafika, nimeupeleka kule Mwanza, Shinyanga, Geita.
Amina. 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 Amina.
Tunataka kutambaza.
Amina.
Usione bure nasema makao makuu ni Mbeya, kwa sababu ndio chanzo cha Pentecost.
Amina. Amina.
Tanzania. Dodoma ni Anglikana.
Amina.
Dodoma ni Anglikana bwana.
Amina.
Dodoma ni Anglikana.
Amina.
Kulikuwa ni ya Dar es Salaam ni Anglikana.
Amina. Amina.
Langa ni Anglikana.
Amina.
Lakini Pentecost ni Mbeya.
Amina.
Enda enda kule Mbeya.
Amina.
Kitovu cha Pentecost ni Mbeya.
Amina.
Na tunataka tulete mwamko Mbeya.
Amina.
Na tunataka tuamshe, tulete moto Mbeya.
Amina.
Na ndipo patakapoanza injili ya kweli Mbeya.
Amina.
Haitatoka Kilimanjaro, haitatoka Arusha, haitatoka Sumbawanga.
Amina. Amina. Amina.
Mbeya ndio italeta mwamko na kuhubiri injili ya kweli.
Wana Mbeya, punga mkono juu namna hii kwa baba mzee wa Yesu.
Amen.
Amina, baba mzee wa Yesu.
Amen.
Amina.
Hivi viatu vile Yesu alivyoviona
Amina.
vipo Mbeya,
Amina.
vipo Mbeya.
Amina.
Yesu anasema niamini injili hii.
Amina.
Alitembea vijiji na miji,
Amina.
alitembea kote kote.
Amina.
Nani atashindana na nguvu mbele?
Hakuna.
Huyu mtu ambaye anajipandika unamwacha Yesu aende.
Amina.
Yesu alifikia mchana mchana, kwa sababu kuna sehemu nyingine wamepita usiku.
Amina.
Hawana Roho Mtakatifu,
Amina.
wanatumia madawa,
Amina.
wanatumia nguvu za giza, lakini sisi tumebatizwa kwa Roho Mtakatifu na tumejazwa Roho Mtakatifu.
Amina. Sema amina kubwa makanisa yote.
Si kwa kufundishwa kunena,
Amina.
si kwa kufundishwa kunena kwa lugha,
Amina.
wala kwa kuiga kunena kwa lugha,
Amina.
wala kwa maigizo ya lugha, bali ni lugha itokayo mbinguni.
Amina. Oh yes.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu. Wakina baba piga makofi mazito mazito mazito.
Ibilisi ameshindwa.
Kwa jina la Bwana Yesu Kristo ni ndiye Yehova.
Vijana, mshangaa
Amina. Amina.
kumbuka kwenu dini iliyoanza ni dini gani?
Amina.
Huyu tu anatoka tumejaa Roho Mtakatifu.
Amina.
Biblia inasema tujaribuni roho.
Amina.
Kwa roho inavyowakili yote kwamba Yesu ndiye Mungu.
Amina.
Unatoka kwake.
Amina.
Mtu tu anatoka na lingizima kule anafufua anatandika tandika kwao, asema mimi ni mchungaji.
Amina.
Mchungaji wa wapi?
Amina.
Hivi vyote vitaisha.
Amina.
Neno la Mungu litabaki kuwa neno la Mungu.
Piga makofi na vigelegele kwa baba mzee wa Yesu.
Vitu watumishi pesa mbili unatakiwa mara kwa mara unafikiria mbele.
Amina. Amina.
Ndio chanzo cha neno.
Amina.
Hata nikimtuma simu kwa ndani natakiwa kufikiria Yerusalemu.
Amina.
Amina.
Walipopata nguvu,
Amina.
watu wakina Sulemani kutoka Morogoro wamekuja kutoka Mbeya.
Amina. Amina.
Yote ndio pana kitovu cha Injili.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, naomba nisikie makanisa yote amina ya ushindi.
Tunaenda kuwabariki watu.
Amina.
Wewe mtu uliyepokea Pentekoste.
Amina.
Wewe mtu uliyekaa ndani ya Pentekoste miaka na miaka.
Amina.
Ulikuwa umeviona hivi vinaweza kutokea juzi.
Amina.
Ulikuwa unapiga pesa.
Amina.
Una meli imara.
Amina.
Una meli ndani ya Pentekoste.
Amina.
Ya kuokoka na mzee wa Yesu.
Amina.
Kataeni uongo wa shetani.
Amina.
Kataeni upumbavu wa shetani.
Sema amina nzito.
Wale walikataa upumbavu wa mzungu.
Amina.
Wazee wa Igale walikataa upumbavu wa mzungu.
Amina.
Walitaka, walimwambia, wanatuombea Yesu.
Amina.
Tuweze kubadilika.
Amina.
Walibaki na msimamo wao.
Amina.
Walirudisha kufundisha.
Amina.
Kile Yesu
Amina.
alienda kutafuta mambo ya pesa.
Amina.
Ndio akaja kwa Mungu soko.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, makanisa yote piga makofi na vigelegele. Tuna furaha sabato ya leo. Cheka, cheka, cheka. Kazi itaendelea kwa baba mzee wa Yesu.
Mnatakiwa msimame imara.
Amina.
Mlijue neno lilianza namna gani.
Oh yes.
Lilifanyika wapi?
Amina.
Lilizaliwa wapi?
Amina.
Kwamba Pentekoste ilizaliwa wapi Tanzania?
Amina.
Ukatoliki ulizaliwa wapi Tanzania?
Amina.
Uanglikana ulizaliwa wapi Tanzania?
Amina.
Waadventisti wa Sabato ulizaliwa wapi Tanzania?
Amina.
Ushahidi wa Yehova Tanzania ulizaliwa wapi?
Amina.
Sasa unaanza kujiuliza ulizaliwa wapi?
Amina.
AIC Tanzania ulizaliwa wapi?
Amina.
Choto kuingia tu makanisa tu ya kutii.
Amina.
Ndio maana nasema makao makuu ni Mbeya.
Amina.
Na itakuwa Mbeya.
Amina.
Na itakuwa Mbeya.
Amina.
Na ndio chanzo cha Pentekoste.
Piga makofi mazito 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 mazito.
Vijana nimesema Igale, wamama wa Mbeya Igale tupate eneo. Kanisa linunue eneo Igale.
Amina.
Ndio chanzo cha Pentekoste.
Amina.
Ilipofikia Pentekoste.
Amina.
Leo Pentekoste imekufuliwa.
Amina.
Na washenzi.
Amina.
Na mashetani.
Amina.
Lazima turejeshe Pentekoste.
Amina.
Iliyokuwa imara.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, wakina baba piga makofi mazito wakina baba.
Unafiki na fitina za watu.
Amina. Amina.
Sisi tupo ndani ya
Amina. Amina.
tuweze kurudi nyuma.
Amina.
Tuweze kutetereka.
Amina.
Wala kuyumbishwa.
Amina. Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu.